Na mtazamaji wa RSTV, hujambo, karibu tuweze kujuzana taarifa mbalimbali zinazojiri ulimwenguni. Palestina. Yahya Sinwar ni nani na kwa nini Israel inamsaka? Israel imedhamiria kumsaka kiongozi wa Hamas Yahya Sinwar, ikisema anahusika na mashambulizi ya Hamas dhidi ya Israel. Msemaji wa jeshi la Israel, Daniel Hagar, alisema kuwa Sinwar ni muuaji ambaye aliuthibitishia ulimwengu kuwa Hamas ni waovu zaidi ya ISIS baada ya mauaji ya Oktoba 7. Afisa huyo wa Israel aliongeza, na nukuu, "Tutaendelea kumfuatilia hadi tumpate." Mwisho wa kunukuu. Yahya Sinwar ni nani? Oktoba 29, Yahya Ibrahim Al-Sinwar alitimiza miaka 61. Alizaliwa katika kambi ya wakimbizi ya Khan Yunis huko Gaza mwaka 1962. Ali Sinwar anatoka katika familia iliyoishi katika jiji la Al-Majidan, Ashkelon, kabla ya kutangazwa kuwa eneo la Israel mwaka 1948. Alikuwa katika kambi ya Khan Yunis ambayo pia ilivamiwa na Israel mnamo 1967. Al-Sinwar alipata elimu katika shule za kambi hiyo hadi alipomaliza masomo yake ya sekondari, kisha akajiunga na chuo kikuu cha Kiislamu cha Gaza ili kukamilisha elimu yake ya chuo kikuu na kupata shahada ya kwanza katika lugha ya Kiarabu. 1982 alikamatwa na kuweka kizuizi. Mwaka 1982 alikamatwa na kuwekwa kizuizini kwa miezi 4 kwa tuhuma za kujihusisha na shughuli za uasi. Mwaka 1988 mahakama ya Israel ilimhukumu Sinwar kifungo cha maisha jela mara 4 kipindi cha miaka 426. Alikaa gerezani miaka 24. Ushawishi wake. Sinwar anatajwa kuwa na ushawishi mkubwa katika maeneo ya Palestina. Kulingana na jarida la Uingereza la The Economist, alikuwa mmoja wa wanachama wa kwanza wa harakati ya Hamas. Alihusika kuundwa kwa timu ya usalama wa ndani iitwayo Majid. Huhusika na masuala ya usalama wa ndani na kufuatilia mtandao wa ujasusi wa Israel. Wakati Israel ilipofanya mazungumzo ya kubadilishana wafungwa wa Kipalestina na mwanajeshi wake Gilad Shalit ambaye alitekwa na Hamas mwaka 2011. Israel ilimtumia Sinwar kama mpatanishi. Kwa mujibu wa The Economist, alizungumza na viongozi wa Hamas ambao walitaka kuachiwa huru zaidi ya wafungwa 1000 wa Kipalestina. Israel ilipinga idadi ya majina yaliyopendekezwa na Hamas na Sinwar hakuwa miongoni mwa wale waliopingwa. 2011 Al-Sinwar aliachiliwa na kuwa kiongozi katika brigedi za Izz al-Din al-Qassam, jeshi la Hamas. Al-Sinwar alinufaika na ujuzi wake wa magereza ya Israel alioupata wakati akiwa kwenye kona za gereza kwa miaka mingi, jambo ambalo lilimpa ushawishi miongoni mwa uongozi wa kijeshi wa Hamas. Katika ngazi ya kisiasa, mwaka 2017 Sinwar alichaguliwa kuwa mkuu wa ofisi ya kisiasa ya harakati hiyo katika ukanda wa Gaza. Mwaka huo huo alichukua nafasi kubwa ya kidiplomasia katika kujaribu kurekebisha uhusiano wake kati ya mamlaka ya Palestina inayoongozwa na harakati ya Fatah katika ukingo wa Magharibi na harakati ya Hamas huko Gaza, lakini jaribio hili halikufaulu. Sinwar pia alifanya kazi ya kutathmini upya uhusiano wa nje wa Hamas, ikiwa ni pamoja na kuboresha uhusiano na Misri. Septemba mwaka 2015, Wizara ya Mambo ya Nje ya Marekani ilimweka Yahya Sinwar kwenye orodha ya magaidi wa kimataifa. Kwingineko, je, Hezbollah atajiunga na vita vya Hamas dhidi ya Israel? Kundi la Hezbollah la Lebanon linaloungwa mkono na Iran ni tishio kwa Israel kwenye mpaka wake wa kaskazini. Kundi hili la Kishia lina vichafya. Kundi la Hezbollah la Lebanon linaloungwa mkono na Iran ni tishio kwa Israel kwenye mpaka wake wa kaskazini. Kundi hili la Kishia lina vichachafya vikosi vya IDF juu ya operesheni ya ardhini huko Gaza dhidi ya Hamas. Israel hakika haihitaji vita vipya na Hezbollah, lakini hali linaweza kushindwa kuthibitiwa wakati wowote. Zaidi ya wiki mbili zimepita tangu shambulio la umwagaji damu lililofanywa na wanamgambo wa Kiislamu wa Hamas dhidi ya Israel tangu tarehe 7 Oktoba. Iran ni wafadhili wakuu wa Hamas na Hezbollah na wanaunganishwa na wazo la pamoja la kuangamiza Israel. Je, Hezbollah itaingia vitani? Tangu Oktoba 7 wanamgambo hao wamekuwa wakirushiana makombora na Israel, lakini kiwango cha mapigano yao ni kidogo. Hali iliendelea kuwa mbaya wiki moja iliyopita. Siku ya Ijumaa, Israel iliamua kuhamishwa kwa watu kutoka mji wa Kiryat Shmona karibu na mpaka wa Lebanon. Siku ya Jumamosi, Hezbollah ilishambulia maeneo kadhaa ya kijeshi ya Israel na ndege za Israel na vikosi vya ardhini vilijibu kwa mashambulizi dhidi ya maeneo ya Hezbollah. Jumapili, Walebanoni pia waliamua kuondoka katika maeneo ya mpaka. Hali iliendelea kuwa mbaya wiki iliyopita. Siku ya Ijumaa, Israel iliamuru kuhamishwa kwa watu kutoka mji wa Kiryat Shmona karibu na mpaka na Lebanon. Siku ya Jumamosi, Hezbollah ilishambulia maeneo kadhaa kijeshi ya Israel na ndege za Israel na vikosi vya ardhini vilijibu mashambulizi dhidi ya maeneo ya Hezbollah Jumapili. Walibanoni pia waliamua kuondoka katika maeneo ya mpaka. Walebanoni pia waliamua kuondoka katika maeneo ya mpaka. Hamas walipoishambulia Israel, walitegemea msaada wa makundi mengine yenye itikadi kali katika eneo hilo, na sasa wanahisi kutelekezwa. Gazeti la L'Orient Le Jour linasema mwanzilishi mwenza wa Hamas Khaled Meshal wiki iliyopita alishukuru Hezbollah kwa kila inachofanya, lakini akaongeza kuwa haitoshi. Hezbollah kwa upande wake ilisema haikuwa na nia kushiriki moja kwa moja katika mzozo huo hadi Israel ivuke mstari mwekundu bila kutaja huo mstari. Vyombo vya habari vya Saudia vikinukuu vyanzo vilivyo karibu na Hezbollah vilieleza kwamba yafuatayo yanaweza kuchukuliwa kuwa mstari mwekundu: operesheni ya ardhini huko Gaza, idadi ya waathiriwa kuzidi mno, mauaji ya mmoja wa viongozi na kushambulia maeneo ya Hezbollah, uamuzi wa kuingia kwenye mzozo au la utafanywa Tehran, sio Beirut, ambapo viongozi wa Lebanon mara kadhaa wameweka wazi hawahitaji vita vingine. Mgogoro wa kisiasa na kiuchumi umekuwa ukiendelea nchini Lebanon kwa muda mrefu. Hezbollah ina uwezo wa kuingia vita bila kibali cha Iran, lakini Jamhuri ya Kiislamu bado inapendelea kusubiri. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.